Na mtazamaji, karibu. Tunaendelea na mjadala wetu muhimu sana kuhusiana na, naona jumbe nyingi sana watu wakisema Rashidi, tunawasikia viongozi kwamba changamoto zipo, lakini ukweli wasipojituma zaidi mambo yatakuwa mabaya. Mmoja anasema how is Northeastern region marginal yet they have their own county government. Counties collect revenues every day. Anasema kwa hiyo ni muhimu sana kuona kuna maeneo hadi vyoo amna. Hili sio swala zuri kabisa. Anasema ni vyema kuleta viongozi wale watajituma na kuweza kutaka kubadilisha hizi kaunti zetu kaskazini mashariki. Tuna jukumu baada ya kaunti kubadilisha na sio kulalamika. Mmoja anasema kwamba Rashid, kwa kweli hawa viongozi ambao wanawekeza maeneo mengine ambao ni Wasomali na wapa hongera, kwa sababu mtu hawezi kuenda kuwekeza mahali kwenye hasara. Hawa watafaidisha watu wa kando licha kwamba wangependa kufaidisha watu wa kwao, kwa sababu biashara mazingira yake hayaruhusu. Mmoja anasema ni ukweli kwamba viongozi wa Northeastern wamelala, wanapaswa waamke, wana uwezo wa kubadilisha mazingira ya Northeastern. Mmoja anasema sasa, ikiwa serikali za nyuma alikuwa ziwasapoti, hii serikali ambayo inawasapoti mbona walalamikie barabara na pia vile vile masuala ya umeme? Hawa viongozi waamke. Nafikiri maoni ni mengi ambayo yanajitokeza kwa hivi sasa, na kitu ambacho kinajitokeza kwa wananchi ni kwamba kwa kiasi fulani viongozi wa Northeastern wamefeli. Unalipokeaje hilo, naibu gavana?
Kwanza kujibu ile swali ya mwisho ya kusema viongozi wapeleke umeme na njia huko Mandera, hiyo sio kazi ya member of parliament ama sio kazi ya county government. Hiyo ni national government.
Wanasema mtumie ushawishi mlionao kwa sababu sasa hivi mna serikali iliyo rafiki.
Si lazima. So hiyo lazima ijulikanwe. Umeme inapelekwa na national government. Hata saa hii nikiongea na wewe nimetoka mkutano kuhusu mambo ya umeme ya Mandera. Saa hii because we, like he said, we are having a problem. So hii mambo ya umeme, mambo ya education, people should know which functions are devolved and which functions are not devolved. Functions that are devolved, we are doing very well in my opinion. Kwa sababu kuna suala mtu alisema kama Mandera ama Northeastern imebadilika tangu ugatuzi. Imebadilika sana zaidi. And if you want to see, nimewapatia evidence and clear things that you can believe in. Lakini hii mambo ya kusema Northeastern MPs, viongozi wakae huko. Sisi tunafanya kazi na national government, county government, 50% of our work ni kufanya kazi na national government. National government does not come to Mandera. They are here. All treasury office is here. National Roads is here. Kenya Power is here. So we must be here. Members of parliament. Sasa wewe unauliza why is member of parliament here in Nairobi? Kwani anaenda kwa local assembly ya Mandera ama anakuja national parliament? Where are they supposed to be? These guys, they are sick. Wewe unachukua gari kutoka hapa. Wewe ni member of parliament hapo Nyeri ama Murang'a ama Kiambu. Unaishi hapa. Unakuja parliament asubuhi, jioni unaenda kwako. Unapiga press huko. Ati uko kwako Nyeri ama Kiambu ama nini? Why is this Northeastern MP not in Mandera? Kwani huyu ako na chopa yake ama na ndege yake ya kwenda 2000 kilometers from here? He must live here. 80% of his work in fact ni hapa. Ile ingine ni kwenda kuangalia maendeleo na oversight na nini. So some of these questions are just useless. Na wale wanapiga mdomo sana hapa ukiangalia, they are the most corrupt people, Rashid. Let's tell each other the truth. And I'm not being unfair. Ukiangalia huyu rais wetu wa naibu wa zamani ambaye ametolewa kazi kwa sababu ya ujinga ya hii mambo ya corruption. The first job he has ever had, he was dismissed because of corruption. Eh? He could not sustain the second highest job because of lack of integrity. Then why would you, what's it called? Is it the kettle calling the whatever black? Eh? That is the situation we have. Lakini isitoshe, county governments in northern Kenya, I would love to host anybody who wants to come and see what we are doing on the ground. Wacha nimalize. Wacha nimalize. Rashid, Like I told you, Kenyans need to know their history and they need to know their geography. Kenya as a country is 580 kilometers square. I don't know if you know that. Mandera is 26,000. Marsabit is 70,000. Turkana is 90,000. Isiolo is 25,000. Wajir is 56,000. Ukiongeza hiyo yote ni 60% of Kenyan landmass. 60%. Sasa wewe ni serikali, national government, ukasema 60% ikae, wacha niendelee na hii 40%. Who are you blaming for not developing that part? Is it the county government? Number two, you are giving me 12 billion in Mandera. I am 26,000 square kilometers. 26,000. Kiambu is 2,500 square kilometers. Tharaka Nithi is 2,000 square kilometers. Kirinyaga is 1,500 square kilometers. You can take all the 14 counties of central Kenya, uweke ya Mandera na bado kuna nafasi imebaki. Ukiangalia pesa unatupea 14 counties ambayo umeweka ndani ya Mandera, national government budget yao ni zaidi ya trillion. Pia county government, 14 of them are getting almost 50 or 60 billion together. And they are less than half of Mandera. And they have tarmac and all the other infrastructure that we don't have. Sasa, you are giving Kirinyaga 6 billion or 7 billion, 2,000, 1,500 square kilometers. You are giving twice that to Mandera, which is 26,000 square kilometers.
With no infrastructure.
And then, with no infrastructure. And then you are laughing at me, telling me, hey, why is Mandera not having roads or electricity or these things? There is a very, very fundamental problem in this country that we need to fix. It is wrong for us to entertain leaders who are behaving like that. Kenyans must know their geography. My friend, 90,000 square kilometers. That is Turkana. Do you know how much percent of Kenya is Turkana alone? It can take almost 10% of the entire country. And then you are telling these leaders, why don't they have roads? A road that goes from for 2,000 to 3,000 kilometers long. Who is supposed to be building that? Mandera, the 12 billion we get, 50% goes as wages. We have 6 billion left. You give this to recurrence and to schools, you have less than a billion left for you for development.
So asilimia
Less than a billion.
Nusu ya mnachokipata kinakwenda kwa mishahara.
Yes. And that's also very good because you are supporting families and people.
Locally.
Because, yes, and they're investing locally, these employees, they are supporting their families, 6 billion. Sasa wewe unaangalia hii figure unasema, oh, Mandera imepata 12 billion, piga maka 10, 120 billion, mbona hakuna njia? So are we going to work without employees? Are we going to work without healthcare system that's not working? So this is just useless. We just have to use figures to justify these things. But what I am calling upon is the national government to do its job. Na napongeza rais zaidi sana because you know they have been very sarcastic and made fun of him when he was doing hii road ya Isiolo Mandera. And I hope it will come to pass when we are still alive, because I know there are some quarters who are still blocking it. Yeah? There are quarters who are blocking the national grid to go from Garissa to Mandera. Do you know how far Garissa to Mandera is? It's about 700 kilometers. Wametoa umeme ya Ethiopia kutoka Ethiopia wakaleta hapa Suswa. That's 1,100 kilometers. If the one coming from Ethiopia to Suswa, 1,100 kilometers is not very far. 1,500 kilometers is not far. But 700 kilometers is very far from the grid. What a joke.
Bila shaka mtazamaji, kilio cha haki kutoka kwa Mohamud Ali ambaye ni naibu gavana Mandera. Najua mnazungumza kwa hisia, lakini katika mazungumzo yenu mna maswali ambayo maswali yale hayana majibu, lakini wale watu ambao wamewapa nafasi mwatumikie kama ambao wameweza kuwachagua, wale watashangaa sana wakiona kwa maswali walionayo hata nyinyi mna maswali, manake waliwapa nafasi hii mkawatafutie majibu. Kwa hiyo kiwa yule ambaye ana swali aliyemchagua pia naye ana maswali, kibarua kinabakia naye mwenye jibu yuko wapi? Kwa sababu pia watakuwa wanashangaa ikiwa sasa viongozi wetu nao pia wanasema hali ni mbaya, na sisi tunajua hali ni mbaya, ndio maana tukawapeleka wakaifanya hali iwe rahisi. Hasa ataifanya iwe rahisi yuko wapi? Nalizungumziaje mzee wangu?
Kwa kweli vile wengi ambao wamezungumza, viongozi wamezungumza, kuna changamoto hayo ambayo mipango ya zamani imefanya. Lakini hata hivyo sisi wenyewe kuna mahali tuna kasoro. Kwa mfano, tumepeleka memoranda nyingi kwa serikali tofauti tofauti, viongozi mara tofauti. Kama hayafanyiki, lazima sisi wenyewe wa kutoka sehemu hiyo, viongozi, tubadilishe namna tunafanya kazi. Kwa mfano, lazima tuweze kutengeneza serikali ama vyama vya upinzani ama namna ya kupinga serikali na kuwalazimisha hii iweze kufanyika. In the minimum, hata kama haitafanyika, ijulikane wale watu wametutuma na Wakenya wengine ambao wanaona hali inakaa tu namna hiyo, wajue tumesema na tunapinga kuachwa nyuma sehemu hiyo. Hiyo mambo ya sisi kusema tu kuwa kwa serikali kila wakati ama kukubali tu namna hiyo, hiyo namna nafikiri sisi wenyewe tumezembea. Kwa mfano, tuko na fursa katika wakati wa kutengeneza budget. Kama memorandum tumeweka mara nyingi, tumeulizia mambo mengi kutumia the diplomatic way, haifanyiki. Lazima sisi wenyewe bila kuangalia chama tuweze kujitokeza na kuweza kupinga vitu kama budget ikifanyika. Kama sehemu zingine zamani ilikuwa naona wabunge wengine wakitoka wakisema kama hii haijafanyika tunapinga. Chini wenyewe wa kutoka sehemu hiyo, hapo tumezemea. Lazima isemwe sisi wenyewe tumejiweka chini sana. Lazima tushikane na tuseme kama yale mahitaji tunahitaji maendeleo ifanyike huko haiko katika mipango ya budget, lazima sisi tuweze kujitoa, tusijiweke chini sana.
Na unapozungumza hilo swala Hussein Abdi Bare, kwa sababu nafikiri muungwana ni yule ambaye akivukwa na nguo anachutama. Unajua usiweze kuwa unavukwa na nguo bado umesimama wima, ndio unaonekana mjinga zaidi. Umesema kwamba kweli tunaweza kulaumu serikali, historia, mahali tunapotoka, lakini pia tuna jukumu kama viongozi tujiulize ndio hapa tumeweza kufeli. Na ili unajua kwa mwananchi wa kawaida itakuwa linamchanganya akiona kwamba ndugu yangu Hussein Abdi Bare, mimi naona gorofa yake amejenga, mimi naona moli yake amejenga, kuna umeme kwake, maisha yake yanasonga. Alafu yule yule Hussein akija kaa anasema kwamba wajua tuko nyuma North Eastern kwa sababu sasa nashangaa. Mbona huyu ndiye ambaye anatutukana? Kwa sababu wewe ni kama ambaye amekupa nafasi ya uongozi ukajiwezeshe, sio nafasi ya uongozi kwenda kuwezesha maisha ya watu wa North Eastern. Hili mtalizungumziaje? Kwa sababu wananchi wanajua mnavyoishi, wanajua maisha yenu na wanashangaa kwamba yenu yanasonga, yao yanazorota.
Tayari nishataja mahali viongozi wa kutoka sehemu hiyo labda tumezembea kidogo. Lazima tubadilishe mtindo na namna ya kuwawakilisha watu wa kutoka sehemu hiyo. Lazima tujipe nguvu na lazima tujue, kwa sababu tuko na fursa wakati wa kutengeneza bajeti, lazima tujitokeze na tuona haya ndio yale muhimu tuweze kuipata katika bajeti, kutengenezwa kwa bajeti. Na kama haikubaliwi na labda ile system ambayo iko, lazima tuje mbele tuseme hii haiko, na hata kama utashindwa wengine watakushinda kwa idadi, wewe mpaka ujitokeze, sisi mpaka tujitokeze. Hiyo ni moja. Ya pili, kuna mabadiliko pia sisi wenyewe katika sehemu tuliyotoka, kama sheria ya ardhi, land tenure system yetu vile ilivyo kwa sasa ni tofauti na nchi ilivyo nchi, na vile ilivyo kwa sasa haiwezi kualika uwekezaji. Lazima hiyo sheria mpaka tuangalie. Mambo ya kusema ati kabila labda inaishi huku, huku ni kwao, huku, hiyo pia mpaka tuangalie. Mahali kuna security ndio uwekezaji pia inakuja. Kwa hivyo hiyo sheria kusema ati hii ni ya wachungaji ya kuchunga tu mbuzi peke yake, hiyo hata serikali labda kuisaidia ama mwekezaji kujiwekea, hiyo haiwezekani. Kwa hivyo hiyo ni swali mpaka tujiulize, kwa sababu tufikirie baada ya miaka 100 ama miaka 200 hii nchi labda kutakuwa na watu kutoka Ethiopia ama kutoka Eritrea ama kutoka Sudan ambao wataishi Wajir. Ama watu kutoka East Africa wote watakuwa huko. Haitakuwa ya Hussein, haitakuwa ya Rashid, haitakuwa ya Odongo, ni watu wote kuja pamoja. Lazima tufikirie namna hiyo, tusifikirie ati mimi tu na jamii yangu labda tukae namna hii. Hiyo sheria mpaka tuiangalie vizuri. Hiyo ni moja. Ya tatu ni kwamba labda vile tunaishi sisi wenyewe kama jamii, labda tunatumia ardhi. Hiyo mambo ya kusambaa ati huyu wanaishi huku yule pale, mpaka labda tutengeneze sheria that kama mahali ni mji tuweze kuweka idadi ama population. Certain population ndio labda county itaweka pesa ama hata national government kama ni stima na nini wataweka. Lakini tukikubali kila mtu wa family wachache waishi huko wengine hivyo, hiyo huduma haitafikia. Kwa hivyo kuna kasoro ya namna tunatumia ardhi pia, na ile sheria ya sehemu hiyo pia lazima swali tuweze kujiuliza ndio tuweze kusaidika. Hapo ndo labda sisi wenyewe tumeenda chini. Ya pili, kuna tabia ya pia kubadilisha badilisha viongozi sehemu hiyo. Yaani mtu amekaa miaka 5 ametolewa, mwingine miaka 5 ametolewa kwa msingi ya ukabila na vitu kama hivyo. Hiyo pia inarudisha watu nyuma sana, kwa sababu mpaka kiongozi Rais William Samoei Ruto angekuwa rais kama fursa hajapewa kwa muda. Kibaki angekuwa rais kama hajapewa fursa na kujulikana na nchi na ameshika nyadhifa nyingi. Kwa hivyo hii mambo ya kubadilisha pia na kuchagua kwa msingi ya ukabila na mtu yetu na pia kubadilisha viongozi namna hiyo, hakuna continuity ambayo mtu aweza kufikia. Kwa hivyo haya yote ni changamoto sisi wenyewe tunabadilisha.
Unazungumza kitu ambacho umesema hoja hapo ambayo nafikiri kwa pia amezungumza Abdullahi kidogo kwamba na nitakapofafanue kidogo alafu nimlete Abdullahi kwa sala nyingine tofauti, kwamba kwa sababu ya msuko wetu wa maisha kwamba ni jamii ya ufugaji na kadhalika, mojawapo ya changamoto ambayo pia inachanganya maendeleo kama alivyosema Abdullahi. Lakini ya pili pia umekuja kusema kwamba pia katika tamaduni kuna ule utaratibu wa watu wanapokaa kujua kwamba kuna koo fulani, koo fulani, jamii fulani, na katika uchaguzi huu koo hii atakana iongoze, koo hii subiri hivi, na ambapo ni baadhi ya mila ambazo zimekuwa zikikumbatiwa kwa sababu zina asili yake. Kimtazamo wake unatuambia kwamba ili pia kutatua swala zima la maendeleo na uwekezaji, tuna kibarua pia cha kurudi na kuangalia baadhi ya mila na tamaduni zetu. Ndivyo unavyomaanisha?
Kabisa, hivyo namaanisha. Kabisa. Kabisa.
Na bila shaka nafikiri ni mjadala mzito ambao tutakuwa tuzungumzia. Nasema kwamba pia hatuwezi kuzungumzia mabadiliko bila kuzungumzia baadhi ya mila na tamaduni ambazo kimtazamo wake kuna baadhi ambazo huenda akawa zimepitwa na wakati ziweze kubadilishwa. Abdullahi Bashir, mimi wanaona sana kwamba nyinyi ni watu waaminifu na ni watu waungwana na watu wenye misimamo, na nimeona mara kwa mara kila tunapokuwa tunakaribia chaguzi huwa kuna yale makubaliano kwamba watu wa Northeastern watakaa na wagombea na mtasema kwamba sisi ndio ajenda zetu hivi na hivi na hivi, na huwa mnaafikiana. Yalifanyika na viongozi waliokuwepo na pia naamini yamefanyika na viongozi ambao nyinyi mko pale madarakani. Baadaye katika yale maafikiano yanawekwa, ni jambo la kusikitisha baadaye tena tukimwona Abdullahi tena analia, anasema Rashid, kwetu mpaka kufikia sasa gridi haijafika. Na mimi na imani sioni kwamba kuna makubaliano ambayo mmekaa chini ambapo hamkuweka jambo la umeme, hamkulipa kipaumbele, usalama hamkuwapa kipaumbele, na barabara hamkuwapa kipaumbele. Hii inatoa picha gani kwa nyinyi kama viongozi?
Asante Rashid. Unajua hizo ambao wanasema ni changamoto. Wale ambao wametuchagua wanauliza maswali. Sisi pia tunauliza maswali huku juu. Mimi najua nilikuwa kwa ile bunge ambaye ya last term. Sisi viongozi wote wa Northeastern tuliketi na rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Tukaongea mambo mengi, barabara na stima, barabara na stima. Hatukusikizwa. Na ujue kama hakuna goodwill ya the executive, hata ukifanya chochote hakuna kitu kitafanyika. Ndugu yangu alisema mambo ya budget iko bunge ni sawa, lakini sisi watu wanaweza tuko wangapi? 28. Hata tukisema tunafanya walkout tunaondoka, bunge iko na 340 something.
Mnaweza shawishi wengine maana
It's okay. But you see the point is wewe una, because wale wengine pia maeneo yao wako na political goodwill kutoka the executive. Itafanyika. Look at what is happening in Nyanza. Nyanza si wako na political goodwill with or without budget, watu wao kushawishi sisi wanapewa kwa ajili ya nini?
Nyinyi pia no, sasa hivi mna political goodwill.
Saizi hata nimetaja nasema kwamba for the first time at least tuko na goodwill from the current president. Ametuahidi barabara ishaanza, maeneo zingine zimeanza. So tunahofia kwamba ichukue muda mrefu kwa ajili ya mambo ya usalama na vitu kama hivyo, lakini goodwill tuko naye sasa hivi. Lakini tunasema kwamba ile serikali zingine zilizopita, kama tungeanza na wakati wa Uhuru first term yake, si barabara ilikuwa imeanza imeisha by now, lakini hakuna goodwill. Now serikali ya hii ya William Ruto ametupatia goodwill ya kwamba Barabara anatengeneza. Deputy Governor alitaja kwamba kuna discussions ya mambo ya stima kutoka wapi? Ethiopia ikuje Mandera, ikuje Wajir. Kama hiyo mazungumzo ingalianza na first term ya Uhuru, sasa hivi tungekuwa na nini? Na stima. So hatusemi kwamba hatujakutana na serikali, tumekutana na Ruto mara nyingi sana, tumemshawishi ya kutosha, mpaka mara ya mwisho tumemwambia kwamba lazima ufike wapi? Mandera, ulale Mandera, ulale Wajir, ulale Garissa. For the first time hakuna president ambaye ameshafanya hivyo. Kwa nini tulifanya namna hiyo? Yeye mwenyewe ajionee na asikize wananchi. Alipokuwa hiyo maeneo ndo akatangaza kirasmi hizo barabara. Wewe nyinyi mwenyewe mlikuwa pale mnaijua. So sisi kama viongozi tulimshawishi, nenda huko barabara uitengeneze. Akaahidi ya kwamba kabla ya election ile siku ambazo zitakuwa zimeisha atatembea kwa mguu yeye mwenyewe aende pale. So sisi tunasema kwamba barabara term ya Ruto itakuwa imeisha. Stima tukifaulu kutoka Ethiopia itakuwa sawa. So tunajua ni maswali ambao watu watuuliza, lakini sisi pia hatulali, hatukai.
Lakini wenyewe kama wabunge, kwa sababu kama umeweza kumsikia anavyozungumza naibu gavana, alikuwa anaainisha yale mambo ameweza kuyafanya. Nyinyi kama pia wabunge na kile kidogo ambacho mnapata katika ile hazina ya pesa.
Wacha hakuna kitu.
Wacha tuzungumzie hayo.
Haya, zungumza.
Wacha tuzungumzie hayo.
30 million.
Ukaangalia kando ni kama hutaki nene.
No, tuzungumzie hayo.
No. Najaribu najua. Acha nikwambie mambo ya CDF. And watu wanafikiri CDF ni pesa nyingi sana ambayo inaweza fanya jambo ambaye ni ya maana. Sisi nilikwambia tunaanza from scratch. Our economy ni pastoralism. Kila jamii, hata ile jamii, yani ile ndani ndani, kila jamii wakienda pale fulani wanatengeneza shule yao kidogo, lazima uitengeneze. Sisi the CDF ambayo tuko naye iko na percentage ya bursary. Of course kuna wale wafanyakazi na mambo ya administration. Ile ambayo inabaki almost 60-70 million ndio ya development. Niambie hizo zote zitafikia maeneo yote ambayo those number of square kilometers. Na nikwambia kwamba maeneo zingine
Lakini lazima uwe una maeneo machache ya kuonesha, kusema kwamba kweli, eneo ni pana Rashid, kwa sababu ya hivi, lakini mimi kama Abdullahi Bashir kwa miaka, maanake unamaliza miaka yako ya 10 sasa hivi kama kiongozi, sema kwamba mimi kwa miaka 5 nilifanya abacha na kwa hii miaka mingine nimefanya, kwa sababu hiyo ndio itatia nguvu ya kwamba pia kiongozi mpiga kura atakwambia kama ameanzia kule kwa miaka hii tusiwe na wasiwasi, maanake atafika huko.
Rashid, najua hiyo mambo yote ni asante. Ili nakwambia kwa maeneo yangu ya Mandera North.
Naam. Naam.
Kwanza kuna ile pesa kidogo ambayo ya CDF inatumika kisawasawa.
Naam.
Ile ambayo nimezijenga, the number of institutions ambayo zinafaidika na CDF ni more than zile ambazo zinafaidika upande ya Central. Reason being, hakuna mjengo anafanya, ilijengwa zamani, mashule zijajengwa zamani na national government. You know, CDF ilikuja tu juzi juzi pia. Kabla CDF, hii mashule za other regions and especially Central Kenya because of skewed and development zilijengwa zamani sana. The number of for this last financial year ambayo imeisha, for example, 45 schools and institutions zimefaidika na pesa ya CDF ya Mandera North ya kujenga. Zile za Central Kenya, for example, hii ambayo Ndindi Nyoro anaonyesha, beneficiary yake ni kama shule 5 ama 10, simply because zingine zote ziko sawa. So sisi tukasema we are starting from scratch, but there's something to show. Si ati hakuna kitu. Ukienda Mandera North utaona the state of the art ya building ya CDF. Ofisi yenyewe. Chiefs offices ambazo zamani unajua chiefs wanahudumia wananchi, walikuwa wanahudumia chini ya miti. Saa zingine mvua ikinyesha kidogo madocuments zao na kila kitu hakuna. All senior chiefs in Mandera North wako na state of the art offices courtesy of CDF. Hakuna chief, senior chief ambaye hana sahihi.
Kuna wale ambao watatu wa mabaki inafanywa in this new financial year. Hii TVET ambaye imejengwa Rhamu, imejengwa in consultation and contribution ya both CDF na national government. Kama haingekuwa ni CDF haija contribute, haingejengwa.
Kwa hiyo kuna hatua ambazo Mna.
Yes. No, it's not that vile watu wanasema ati hakuna kitu inafanyika. It is because of our lifestyle that we don't have 10 schools ambayo tungekuwa tunagharimia throughout every year. If it was only 10 schools, for example, every year, you'll see something kama it is complex. But hii complex itakuwa wapi? Because jamii yako Rashid wamehamia pale ingine, wako na shule yao. Huyu amehamia pale wako na shule yao. Yeye pia anataka ajengewe, wewe pia unataka ujengewe. Resources ambazo ni 60 70 million is scattered like that. For now it's covering 45.
So, Na inamaanisha kama mtindo kuna hatari kwamba unaweza kuwa kuna shule tumeijenga na mwisho ikawa iko pale lakini labda haisaidii.
Haijakuwa complete.
Sababu watu wametoka.
Wametoka. Watoto ni wachache lakini lazima ujenge pia. Two, every year hiyo shule lazima ujenge classroom. Hakuna ya kusema kwamba sasa umemalizana na hii imeisha. The reason being we found from ground zero. Nothing was there wakati tumeanza. But it's not that nothing is lost. If you look at what I have done in Mandera North, for example, and after this I will share with you for this financial year ile ambayo tumeifanya, the number of things that we have done, there's quite improvement than what we found.
Na bila shaka tutakuja pia nimpe ndugu yangu Hussein Abdi Bare na aeleze manake na huwa naibu gavana alikuwa ameeleza kwa takwimu tu chache yale mambo ameweza kuyafanya. Hii itakuwa inatia moyo kwamba kabla tutoshe kidole cha lawama kule tujiulize sisi wenyewe ambao tumeweza kutikwa majukumu tumeweza kufanya kitu gani. Kwa hiyo kuna swali umesema kwamba wewe sio mwanasiasa. Umesema Ahmed Asmali kwamba si mwanasiasa. Lakini nikirudi nataka nikuulize swali moja. Unadhani hii siasa inaweza tumika vipi kupata yale matatizo ama kusuluhisha matatizo ambayo ndio sugu kule Mandera? Kama nyinyi wafanyi biashara, najua ndio mnatafutwa sana wakati wa siasa. Mnaitwa, mnakaa na wale ambao wanataka uongozi, manake wanahitaji muwasaidie kwa njia moja ama nyingine. Kila mgombea ataweza kuwatafuta. Na je, wakati mnaenda pia lile eneo lenu waliko akilini mkikaa na viongozi wa rais, ama mnazungumza tu biashara, bora tu uwekeze mahali popote, utakujua mabadiliko ya eneo lako. Takuja nikuulize Ahmed Asmali, manake si mara moja si mara mbili nishakuona katika vikao na hivi ambavyo vinahusisha hawa wanasiasa. Je, na nyinyi huwa mnapigania kitu gani? Mtazamaji, tumeona picha kwamba tutahitaji vikao vingi vya viongozi ili kuzungumza ukweli uliopo. Kitu ambacho naona kwamba ndio tatizo ambalo lipo ni kwamba wananchi lazima wajue viongozi wao wanapitia kitu gani, na lazima nyinyi mjenge picha ya zile shida mlizopo ndio mtapata suluhisho. Inamaanisha kwamba tunahitaji kama hivi vingi vya maeneo tofauti tofauti ili kuangalia ni vipi tutakaribiana kimaendeleo na ni vipi tutaweza kufungua fursa za kibiashara na uwekezaji katika maeneo tofauti tofauti. Yote ni baada ya muda usio mrefu.